Mi naitwa Martin Mwamunyange, ni msimamizi wa hii shamba la Bwana Joseph Mwamunyange. Ni baba yangu mdogo. Mi by profession I'm a teacher. I'm a teacher. I'm a teacher of English.
Martin, kwanza ungeanza kutuelezea hapa ili shamba lina ukubwa wa kiasi gani na kitu gani huwa mnakilima hapa sasa?
Hii shamba ina ukubwa nusu eka na tunalima nyanya. Hii ni mara ya kwanza ndio tumeanza kulima nyanya, lakini kwa baadaye tuna mpango wa kulima mazao mengine baadaye. Lakini kwa huu mwaka wa kwanza huku tumeanza kulima nyanya.
Okay, sawa. Na hizi nyanya mnazolima hapa ni aina gani ya nyanya?
Hii inaitwa Ansa F1. Ni hybrid. Inaitwa Ansa F1 hii.
Sasa labda ungetuelezea process zaidi mnazotumia katika ulimaji wa hili zao. Mnaanza kupanda hizi nyanya mpaka zinafikia stage hii hapa ya kulima, zinakuwa ni kwa muda gani mnazipanda?
Hizi unachukua kwanza mbegu alafu unazipandikiza kwenye tray. Kuna process yake. Unaziweka kwenye tray alafu zinakaa kama wiki 3. Unaziweka kwenye tray wiki 3, alafu baada ya ile wiki 3 ndio unaziweka kwenye ardhini. Sasa ndio unazipandikiza kwenye ardhini. Sasa hiyo muda inachukua ni wiki 3 kwenye tray, alafu ndio unaweka kwenye ardhini pale.
Kwa hiyo huo muda wa wiki 3 zikiwa kwenye tray, kuna chemicals zozote au kama ni mbolea au kitu chochote unachoweka kwa ajili ya kuzirutubisha hizo mbegu?
Kuna process nyingi sana ambazo zinakuwepo. Unapoangalia labda mbegu nani planti au inakuwa na kasoro fulani, unaweza ukaongeza pale, lakini hauwezi kuongeza tu. Kwa mfano kama hii hybrid, kuna mambo mengine ambayo unaweza kwa mfano kama kuna booster, kuna hii nani dawa ya wadudu. Sasa huwezi ukaweka tu kabla uangalie kama hii mbegu inaenda vipi.
Okay. Na hii mbegu ya hybrid ambayo mnatumia hapa, gharama yake ni kubwa kiasi gani kutofautisha na mbegu ya kawaida za nyanya?
Hii ni kwa mfano kama hii ni 360,000. 300,000.
Wakati mbegu ya kawaida ya nyanya inauzwa kwa shilingi ngapi?
Zingine zipo za 70,000, 60,000. Lakini ni gharama yake ni kubwa sana.
Okay. Kwa nini sasa mlichagua hii mbegu ambayo ni ya gharama na sio mbegu za kawaida?
Hii kwa sababu unajua tulipanda kwenye wakati wa mvua. Hii ina resist kwenye ile mvua, ile ina resist sana.
Okay. Zao la nyanya linasemekana kwamba haliendani na mvua kabisa. Yaani mvua zikinyesha huwa zinaharibu nyanya. Yaani kipindi cha mvua wakulima wengi huwa wanalia, lakini unaposema kwamba mbegu hii ya hybrid inaweza kuresist maji yale ya mvua. Ni kwa yani kiasi kwamba hata mkipanda kipindi cha mvua mbegu zinaweza zikachipua kabisa na nyanya zikatoka.
Ndio maana tulichagua hii kwa sababu hii ina resist ile hali ya mvua. Hii Ansa F1 ina resist hali ya mvua hii. Ndio maana unaangalia hata bei zake ziko tofauti tofauti, kwa sababu kila mbegu ina ubora wake. Hii ina bei kubwa na vile vile ina ubora wake. Especially kwa ajili ya ile ikiwa kwenye mvua nini.
Sasa kwenye ubora wa mbegu nao unachangia kwenye nyanya inayotoka, labda ukiseme kwamba nyanya inayotokana na mbegu ya hybrid inakuwa ina utofauti gani na nyanya inayotoka kwenye mbegu ya kawaida?
Hybrid, hii hybrid inatoka ni mbegu nzuri sana. Inatoka na mbegu nzuri sana kuliko hizi nyanya za kawaida hii.
Hii inakuwa kama jinsi ambao unaona hapa, inakuwa ni mbegu ambao iko ina shine vile. Ni mbegu ambao hii ambao unaona kuna zingine zinakuwa ni nzuri zaidi kuliko hata hapa. Hii hybrid inakuwa ni nzuri zaidi kuliko hizi mbegu zingine hizi.
Vipi na kwenye kuzitunza, yani ukitaka kabla ya kwenda kuziuza, ubora wake wa nyanya unakuwaje?
Ubora. Hizi ubora ni mzuri sana. Ubora wa nyanya huko ni mzuri sana. Kwa sababu kwa mfano kama hii jinsi unavyoiona hapa. Hivi imeiva hapa, inaweza kukaa hata wiki haijaharibika. Tofauti na nyanya zingine huko. Nyanya zingine huko ikiiva hivi, kesho yake imeharibika. Lakini hii inakaa hata wiki haijaharibika. Umeona? So ndio ubora wa hizi nyanya hizi. Ziko vizuri sana. Umeona? Hata unaweza ukachuma hata nyanya inaweza kuwa ni kwa mfano kama hii. Inaweza kuwa ni nyanya ambayo haijaiva hivi. Lakini inaweza kukaa hata wiki mbili, wiki tatu. Iko imara hivi hivi.
Kwa hiyo mbegu ya hybrid ina uwezo wa inawezesha nyanya kukaa zaidi ya wiki 3 bila kuoza.
Bila kuoza.
Okay, sawa.
Ndio uzuri wa hizi hybrid.
Sasa unahisi kitu gani kinawafanya wakulima wengine wanashindwa kununua hybrid?
Ni gharama. Unajua sisi huwa mara nyingi tunapenda shortcut sana. Mtu anataka huwa achukue tu ujanja hivi, aweke hivi, nani. Tunataka shortcut. Kwa sababu mtu kumwambia kama ninunue hii 360,000, anaona kama ni gharama zaidi.
Hiyo 360,000 ni kwa kilo moja?
Gramu 25. Gramu 25
Na kwenye eka moja unatumia gramu ngapi?
kwenye eka moja. Kwa sababu mimi siwahi kulima eka moja, ni nusu eka kama jinsi ambavyo unasema. Hiyo gramu 25 ilitosha.
Kwa hiyo gramu 25 kwa nusu eka tu inatosha. Na mkivuna mnaweza mkapata kreti ngapi?
Kreti kwa nusu eka kama, kwa sababu hii ni mara ya kwanza, niseme kweli, mara inaweza kuwa kama 500. Kreti 500. Hiyo ni hesabu ambayo zipo kreti 500, lakini kwa hii hapa ambayo tulipo hatukufanikiwa, na sidhani kama tunaweza tukafikia malengo hayo, kwa sababu kuna vigezo fulani ambavyo na vitu ambavyo tulipitia enyewe ilikuwa rutuba ilikuwa sio nzuri zaidi na magonjwa yakatokea, lakini kwa mahesabu kwa kama nusu eka kreti 500 lazima mpate.
Kwa hiyo ina faida sana ukitumia hybrid.
Ina faida. Hybrid ndo chenyewe.
Kwa hiyo unaweza ukatumia gharama kubwa sana kununua mbegu, lakini faida zake ni nyingi kwa sababu utavuna sana.
Faida yake ni nyingi kwa sababu unajua unapowekeza, unataka kupata kitu lazima uwekeze. Lazima uwekeze. Kupanda hapa. Maanake tukipanda kama wiki ijao, maanake uhesabu kama miezi mitatu tunaanza kuvuna. Maanake mwezi wa 11 au ile mwanzoni tunaanza kuvuna hapa tena.
Ah, okay. Ah, okay, sawa.
Wakati tunaendelea kuvuna hapa na hapa tutakuwa ndo tunapanda sasa.
Mnakuwa mnapanda tena. Kwa hiyo ukiwa una nani hivi inakuwa ni rahisi kwako hata mvua ikinyesha, kwa sababu hili zao linaweza kuhimili mvua, unaweza kulima mwaka mzima, yani unakuwa unahama tu hapa na hapa na
Hii zao kwa sababu hii zao ni nzuri kwa sababu ina mimvi ni mvua.
Kwa hiyo utaweza kunani kumaintain mwaka mzima unakuwa unalima.
Unalima hapa, unaendelea kulima tu na hata shamba moja
Ah, okay. Nilikuwa nataka kwanza kujua kabla hatujamalizia, mkishavuna hapa mnaenda kuuza kwa rejareja au kwa jumla?
tunauza kwa jumla na kwa rejareja.
Okay.
Kwa jumla mnaenda kuuza kwenye masoko kama Kariakoo au mnauza kwa watu binafsi?
Wapo wanakuja kutoka Ilala ndio wanakuja kununua huku. Wala wafanya biashara ambao wanauza kule Ilala wanakuja kununua huku.
Kreti moja ile mnauza kwa shilingi ngapi?
Unajua nyanya ni kama dola, bei inabadilika. Leo inaweza kuwa shilingi ngapi, kesho shilingi ngapi.
Okay.
Kwa mfano kama leo hapa tunaongea hapa ni 45. Soko ya Ilala kule ni shilingi 45.
Okay.
So maana yake sisi ikiwa 45 kule Ilala na sisi tunauza hiyo hiyo, lakini sisi tunaweza kupunguza kidogo, kama mfano kama ni 45 sisi tukawa kama 40 ili kwa kuwasaidia watu wapate bei nafuu. Najua kitu ambacho kinasababisha ni maji, especially kipindi hiki ambao tunaelekea, watu wengi wanakuwa hawana maji, ndio maana hata nyanya kulima inakuwa ni ngumu zaidi. Zaidi sema ni maji.
Hapa mnatumia umwagiliaji?
Sisi tunamwagilia maji kama jinsi ambao unaona tuna hizi drip line hizi. Hizi drip line tunamwagilia kwa drip. Tuna pump pale.
Mnafanya. Mnafanya drip irrigation.
Drip irrigation.
Okay. Sawa.
Sisi tunafanya drip irrigation. Kitu ambacho kinawasumbua wengi sana kwa sababu wengi hawana facility kama hii.
Okay, sawa.
Hawana facility kama hii ya drip irrigation. Sasa mtu anategemea kumwagilia ile ya mkono ni vigumu sasa, atalimaje sasa? Kwa mfano kama ana robo eka atalimaje?
Kweli.
Inakuwa ni vigumu sana. Lakini ukiwa na facility kama hii, uwezo kama huu, lazima
Kwa hiyo vitu muhimu hapo uwe na mbegu bora na njia za umwagiliaji ambazo ni za kisasa.
mbegu bora na umwagiliaji. Zaidi ni umwagiliaji. Unaweza kuwa na mbegu bora lakini hauna jinsi ya umwagiliaji. Lakini ndio hivyo hivyo, mbegu bora na umwagiliaji.
Okay.
Ni kitu ambacho sisi tunacho. Tuna mbegu bora, tuna na umwagiliaji.
Okay. Na hii mbegu ya hybrid vipi kuhusu magonjwa? Inashambuliwa sana na wadudu?
Magonjwa yapo. Unajua nyanya, magonjwa yapo, especially hii hybrid. Kwa sababu hii inaanza kuathiriwa pale ambapo ipo chini. Unapopanda pale inaanza kuathiriwa na magonjwa. Ndio maana wanasema zao ya nyanya scouting, kuna ile tunaita scouting. Kila siku lazima uangalie kama nyanya hivi imeamkaje. Unapanda leo, kesho unaangalia imeamkaje.
Okay.
Siku ya tatu imeamkaje. Unaangalia kila siku. Ndio zao ya nyanya jinsi ilivyo. Kwa sababu ukiacha tu hivi hivi inakuwa ni shida sana.
Sawa. Sawa.
Umeona? Ndio kila tunaita kwenye nyanya scouting. Sasa scouting is very important.
Sawa.
You have to scout for the plant every day.
Okay, sawa.
Every day you wake up, you scout. You scout how is the plant. Kwa sababu today you can wake up ukaona kama ya nyanya iko vizuri, tomorrow ikawa tofauti.
Okay, sawa.
So you have to take in that consideration.
Sasa kuelekea sikukuu ya wakulima ya Nane Nane, una kipi cha kusema ukiwa wewe nawe una
Mimi cha kusema ni kwamba vijana wengi, unajua sisi tumebweteka sana. Vijana wengi ni kwamba waje juu ili kujiwekeza. Unajua sisi huwa mara nyingi tunasubiri ajira kwamba oh, ni mimi niajiriwe huku hivi na hivi. Hapana, lazima tu ujiajiri wewe mwenyewe. Kwa mfano kwa kujiajiri kwamba kama unalima hizi nyanya hizi, baada ya miezi 3 unaweza kupata milioni 10.
Yeah.
Kitu kinawezekana hicho, ukapata milioni 10. Lakini hizo miezi 3 ungekuwa nyumbani tu unasubiri tu hivi hivi.
Yeah,
So leo tuamke kwamba Tujiajiri kwenye kilimo, sio kujiajiri kwamba tuangalie viwanda ili wakuajiri. Hapana. Tujiajiri sisi wenyewe kwa kupitia kilimo. Ningependa sana kama kwa vijana wenzangu wananiona huko, ungekuwa na, kwa sababu hapa unajua hata na mimi nilikuwa nasubiria tu hiyo kabla hata huyu babangu akaniambia, bwana njoo hapa tufanye hii kazi, lakini naona matunda yake. Naona matunda yake. Napata kila kitu ambacho kinastahili.
Kama mlivyomsikia, huyo ni Bwana Martin Mwamunyange, msimamizi wa hili shamba la nyanya, na kwa nafasi yake ameweza kutuelezea njia gani wanazotumia katika kilimo cha kisasa cha zao la nyanya, kuanzia mbegu wanazotumia mpaka jinsi wanavyotumia katika umwagiliaji. Mimi ni Josephine Christopher, Mwananchi. Asante.